Katika mambo yanayosikitisha katika maisha ya wanadamu leo katika dunia, nuratibu sarira, kila mmoja wetu na labda atakasirika atakapoingia kwenye bedroom yake akute kitanda chake hakikutandikwa vizuri. Tunazitengeneza vizuri vitanda vyetu vya kulala, na vile vile rumu zetu tunazipatia nubaridu, tunazipa baridi zile rumu tunazolalia, nubaridu alghurfata linalama, ili tupate kustarehe. Kwa nini? Lilmautati saghira asughra, wataka rumu yako iwe imetandikwa vizuri, rumu iwe na baridi mzuri, lakini wajua unachokifanya, waingia kwenye kifo. An-naum huwa almautatu sughra, usingizi ni kifo kidogo cha kila leo unakipambana nacho, ili uwe kila usiku una wakati wa kukumbuka kifo kikubwa. Sasa kila mmoja hufurahia akienda kulala sehemu mzuri yenye baridi mzuri, ili apate usingizi mnono mzuri, lakini maana yake ili ukipate kifo vizuri. Kuna wanaolala hawaamki, wanaamka asubuhi ni maiti. Wewe ukarejeshewa uhai ili umwambie Allah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama, namshukuru na kushukuru Allah, umenihuisha baada kuwa ulikuwa umenifisha. Kuna wenzangu hawakuamka tena, wameendelea na mauti. Usingizi wako kila leo wa kufundisha wapi unaelekea. Lakini la kusikitisha kwamba haratabna amalana, kama tunavyozitandika vitanda vyetu vizuri, tunazipangia amali zetu vizuri. Wa hal nubaridu quburana, na tunayapa baridi makaburi yetu. Unaipatia, unaweka AC kwenye rumu yako iwe na baridi, lakini utaihama hii rumu. Kuna siku utaiacha hii rumu, watalala wengine. Lakini je, umejiuliza kaburi ambalo ndiyo mashukio yako umeliwekea baridi? Hal nubaridu quburana, makaburi yetu tumeyapatia tukayaekea baridi ambayo linanama, ili tuweze kufurahia na kuenjoy bil mautati kubra, kwa mauti ya kudumu makubwa yatakayokuja. Haya ya usingizi ni masaa. Kuna mauti ndugu zetu maswahaba ni miaka 1445 wamelala kwenye kaburi hizi. Kama hawakuiweka baridi mzuri, wanapambana na joto. Umejiuliza wewe, umejiwekea uko hai?